Ni kipindi cha mahusiano. Jana tuliangalia mambo ambayo twapaswa kutokuyafanya katika mienendo yetu ya mahusiano. Tulisema yalikuwa mambo mangapi? Matano. Tukasema mangapi? La kwanza ambalo tulisema hilo usifanye nini? Acha. Ha? Acha kununa. Tukasema ni wanani huwa wanaongoza kwa kununa? Ha? Wasichana. Kama wao wananuna, nani anayewafanya wanuna? Acha kununa. La pili, acha kususa, kuzira. Unasusa kuzungumza, ngoja niwaambie, katika maisha haya ya hapa campus, ukiwa na mahusiano na mwenzako, wewe ndiye unayedetermine mood yake, umeelewa? Yaani kama mkifika mahali mnaongea na msichana ambaye ni rafiki yako, kama ni katika level ya uchumba au level ya urafiki, alafu mkafika mahali mkatofautiana, alafu katika huo tofauti mkaachana, kila mtu akaenda dormitory kwake, ukisema vinaingia au hamjafikia. Unajua nyinyi waongo nyinyi, unajua eh? Ukisema vinaingia, mahusiano yana nguvu mno katika brain, na ni wewe utakayefanya mwenzako asome. Kama kuna mtu mnafanya naye mahusiano, mawasiliano na mna nia njema, mabinti mpo, una uwezo mkubwa wa kumfanya kijana mchumba wako aperform katika masomo yake. Ukijua kwamba anasomea mtihani kesho, alafu wakati amejichimbia chumbani ukamtumia text, I love you so much. Mwambie nakuombea uwe na amani, mimi ni wa kwako tu. Sijui akisema vinaingia. Hapo nyinyi hamjui. Sasa mtu yuko katikati ya mtihani, alafu wewe unamtumia message very embarrassing. Ya ovyo kabisa. Bwana hapendi hivyo. Kwa hiyo una nafasi kubwa ya kumfanya binti unayemchumbia aperform. Unajua kwamba anajiandaa na mitihani yake na amejichimbia huko huko anaposomea, mtumie ka message kazuri. Kazuri. Mwambie wewe ni wa pekee kwangu na mimi niruhusu niwe wa pekee kwako. Na usiku wa leo nakuombea. Na katika mtihani huo, hata kama siko kimya, lakini kiroho niko na wewe. With love, Alex. Wow. Yaani hiyo itafanya, yaani anakuwa tu anaingia kwenye room za wenzake, anacheka cheka kwanza. Vipi andika nini? Sema mahaba, mahaba, mahaba. Na wewe ulikuwa hujui kwamba unaweza kumfanya mwenzako aka perform. Be positive. Zungumza vitu chanya. Acha kumvizia mwenzako yuko katikati ya majukumu, alafu unamtumia message inayomchafua. Mahusiano yana nguvu, be careful. Mtu mmoja alisema ni kama hujajua, ni bora kukuchapa viboko vya matakoni kabisa, vinauma vinapoa, kuliko kuumizwa na mtu unayempenda. Umeelewa? Mahusiano yana maumivu makali sana. Mtu anaweza akatembea barabarani hata akagongwa na gari sababu ya mahusiano, hata akaperform poorly kwenye masomo yake sababu ya mahusiano. Uwe makini sana na mtu. Kama mtu mna date naye, kama mtu mna date naye, umeshikilia nguvu kubwa ya kumfanya afanikiwe au aanguke. Ndio maana watu wanao break mahusiano huwa wanatembea na maumivu makali. Na katika kazi ambayo nimeifanya mno, ambayo huwa inanipa umakini na mimi na kuhangaika nayo, ni pale ninapolazimika kumcounsel kijana ambaye amekuwa dropped katika mahusiano, msichana au mvulana. Unajua kuna mtu anaweza akakudrop.
Ni vyema kudrop kuliko akumwage kama tipa, sio? Sasa mtu anaye kumwaga unaweza ukatanusa kiuno au kichwa. Kuna anaye kudrop hapo, kuna anayefanya nini? Anabinua hivi. Acha kabisa. Hata kama mtu unataka kumwacha, kama mstaarabu, usimwache kwa maumivu. Yaani usijana mliachana hamkuelewana. Anapiga simu upokei, anatoa message ujibu. Yaani huo ndio ubabe sasa unafaa ufanyie ili umuonyeshe. Inaumiza sana. Na katika umri huu mnaumizwa na vitu vidogo vidogo sana. Mimi katika umri wangu huu hapo mtu anaweza akaniumiza. Kwanza ataanzia wapi kuniumiza? At this age. Siumizwi na mtu yoyote. Lakini katika umri wako wenu huo bado mko so delicate. Kabinti kamekutumia message alafu hujaelewa, unapiga hakapokei, unatoa message akajibu, unalala ulale. Ukiamka unasema ngoja nini washi huu, unarudi tena na unaosha taa usome avisomeki. Mshauri unatembea tu nje ya bweni kama mwanga sababu ya mapenzi. Kijana, kwa makini sana. Yaani fanya mahusiano ukilinda pia afya na mafanikio ya rafiki yako.